And verse 12, whom I have sent again, thou receive him, that is my own bowels.
Ambaye hapo awali hakuwa na dhamana, lakini sasa ni wa dhamana, ninamtoa kwako, mpokee kama mwanangu.
Friends, we are privileged to be here today,
Wapendwa, tumepewa tunuku kuwa mahali hapa siku ya leo,
and a special message comes to us.
na ujumbe wa dhamana unakuja kwetu
We are restored for a purpose.
kwamba tumerejeshwa kwa sababu ya kusudi,
The occasion and the theme of the book Philemon,
kwamba sababu na lengo la kitabu cha Filemoni,
Paul wrote on behalf of Philemon's slave Onesimus,
kwamba Paulo anaandika kwa niaba ya mtumwa wa Filemoni Onesimo,
who had been converted under Paul's ministry.
ambaye alikuwa tayari amepata wokovu chini ya utume wa Paulo,
Several factors were important in the church's recognition of this letter,
na kwamba vigezo muhimu kadha vilikuwa vinatambulika ni kwa sababu ya barua hii katika kanisa,
as apostolic teaching to be received as scriptures.
na kama mafunzo ya kitume kupokelewa kama mafundisho,
Churches included in the address,
na kanisa likabainishwa katika utambulisho,
and the master-slave relationship posed a problem important for the whole of the church.
na kwa sababu ya yule mtumwa basi ikawa ni umuhimu sana kwa ajili ya kanisa,
Not only for Philemon personally,
na sio tu kwa sababu ya Filemoni binafsi,
but for the entire church.
lakini kwa sababu ya kanisa lote kwa jumla.
By the returning of the slave,
Kwa urejesho wa yule mtumwa
who after absconding and running away, absconding and running away,
baada ya kutenda makosa na akakimbilia mbali,
had become Christian
sasa yeye akawa amefanyika Mkristo
and a servant to Paul.
na akawa amefanyika mtumishi chini ya mtume Paulo.
And the apostle is instructing us to get now the new relationship that has been created.
Na sasa mtume anatuuliza tupokee yale mahusiano mapya ambayo sasa tayari yameelekezwa, kwamba sote twatoka katika familia.
We all come from families. We have made and those house boys and houses.
Tuna watu ambao ni wasaidizi pale nyumbani tunapoishi,
These homes have been by profile ministers of the gospel.
na kwamba maboma haya yametembelewa na watumishi wa viwango na ngazi mbalimbali,
By virtue of the lower status,
lakini kwa sababu ya kiwango cha chini
you access the guest who visits that home.
hauwezi kuwa na ruhusa ya kumfikia mgeni wa hadhi ya juu anayewatembelea.
Onesimus in such an environment.
Na kwa hivyo Onesimo akajipata katika hali kama hiyo.
So I'm making a very big mistake of stealing
Njia yangu pitia lango hili,
You can create a way and find yourself in a good position.
unaweza kutengeneza nafasi na kujipata katika kiwango kizuri.
The name Onesimus means useful.
Jina Onesimo namaanisha mwenye matumizi makuu,
Means useful.
ni mtu mwenye dhamana.
And we also see the name Philemon
Na sasa tunaona jina Filemoni linamaanisha upendo,
means loving. So Onesimus means profitable.
kwamba Onesimo inamaanisha dhamana.
But the rest of his life while living in Philemon's home,
Na wakati mwingi alipokuwa katika nyumba ya Filemoni, maisha yake
he had not realized the meaning of his name.
hakutambua ubainisho wa jina lake.
But after encountering Jesus
Kristo
through this man called Paul the Apostle, his identity changed.
ya mtume Paulo, kibadilisho na utambulisho wake ukabadilika, utambulisho wake ukabadilika.
His identity changed. I say salvation makes a difference.
Nasema kwamba wokovu unabadilisha utofauti.
Once you give your life to Jesus Christ,
Unapopeana maisha yako kwa Yesu Kristo,
your relationship ties all changes.
kwamba uhusiano wako pia unabadilika
And your title, your identity also changes.
na kitambulisho chako pia kinabadilika.
When I was looking at this later,
Alipokuwa anaangazia barua hii, ina utangulizi
it has verse 1 to 3.
mstari wa kwanza hadi wa tatu, na ina sehemu ya shukrani mstari wa 4 hadi wa 7.
It has a thanksgiving, verses 4 to 7. And it has Paul's appeal for Onesimus,
Na sasa ina ombi la Paulo kwa ajili ya Onesimo mstari wa 8 hadi wa 21.
verse 8 to 21. I'm doing what is called exposition.
Yeye anafanya uchambuzi,
I'm not the preacher, I'm not the guest speaker.
yeye hahubiri,
I'm just doing an exposition.
yeye anachanganua tu mistari
Right away from verse 1
tangia mstari wa kwanza
to the last verse.
hadi ule mstari wa mwisho,
Many commentators have made their comments.
kwamba watafiti wengi wamefanya utafiti wao
Paul wrote this letter from Rome
kwamba Paulo aliandika barua hii akiwa kule Roma
about AD 70.
na karibu miaka 70 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
AD 60, sorry.
Miaka 60 kabla ya kuja kwa Yesu, baada ya kuja kwa Yesu.
Bada. And when he was under a house arrest,
Na wakati huo alikuwa katika kifungo cha nyumbani.
you all know Paul had two major arrests during his ministry.
Sote twajua kwamba Paulo alikuwa na vifungo vikubwa viwili katika huduma wake.
And this is the first one.
Kwa hivyo hiki ni kifungo cha Paulo cha kwanza,
He is arrested, but he is in a house arrest.
kwamba amefungwa, lakini amefungwa katika kifungo cha nyumbani.
In the book of Acts of the Apostles,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 28 mstari wa 30 hadi 31
chapters number 28, verse 30 to 31, we see all this information.
tunapata ujumbe huu wote pamoja
Onesimus was a domestic slave
kwamba Onesimo alikuwa ni mtumwa wa nyumbani
who belonged to Philemon.
ambaye alikuwa ni mtumwa wa Filemoni.
Philemon was a wealthy man,
Filemoni alikuwa ni mtu mkwasi,
a member of the church in Colossae.
na yeye alikuwa mmoja wa washirika katika kanisa la Kolosai.
And Onesimus had run away from Philemon
Na Onesimo alikuwa ametoroka mbali toka Filemoni
and had made his way to Rome,
na akawa amejipata kule Roma.
where he met Paul,
Mahali hapa alikutana na mtume Paulo
who apparently led him to Christ.
ambaye sasa alimuongoza katika utauwa wa Kristo.
Paul was not first interested in restoring their relationship,
Kwanza Paulo hakutaka kwanza kurejesha mahusiano yao,
but he directed Onesimus to Christ.
lakini alimuongoza Onesimo kwa Kristo.
After Onesimus gave his life to Christ,
Na baada ya Onesimo kupeana maisha kwa Kristo,
now Paul restores Onesimus back to Philemon.
na sasa Paulo amrejesha Onesimo kwa Filemoni.
Looking at verse 10 of the scriptures.
Tukiangalia mstari wa 10 wa kipande hicho cha maandiko
Paul convinced Onesimus
kwamba Paulo anamshawishi Onesimo
that running from his problem
kwamba kukimbia toka tatizo lake
wouldn't solve the problem.
kwamba haingesuluhisha tatizo.
Brothers and sisters here today,
Wapendwa wa ndugu na wadada mlioko mahali hapa siku ya leo, kwamba kukimbia toka kwa makosa,
running away from a mistake, running away from a problem
kukimbia toka kwenye tatizo sio kusuluhisha tatizo.
is not solving a problem. So Paul is giving some life tenets to the young man
Kwamba Paulo anampatia mafunzo fulani ya kimaisha
that he has to solve his problem.
kwamba anapaswa kusuluhisha matatizo yake.
And he first directed him to Christ.
Na kwanza akamwelekeza kwa Kristo,
He led him to Christ.
akamwelekeza kwa Kristo.
So Paul wrote this letter
Kwa hivyo Paulo anaandika waraka huu kwa Filemoni
to Philemon to ask him to be reconciled to his runaway slave.
ili wakaweze kurudia na yule mtumwa wake aliyetoroka.
I'm trying to imagine
Ninajaribu kuwaza
somebody has offended you.
kwamba mtu amekutendea makosa,
Somebody has done something that is too bad to you.
mtu amekutendea jambo ambalo sio zuri,
But here comes a message from your senior.
lakini sasa hapa kunakuja ujumbe kutoka yule aliye juu yako,
An apostle who has the authority
kwa mtume aliye na mamlaka ya kitume, na anakusihi,
and beseeching, saying, receive this slave,
anasema mpokee mtumwa huyu,
not a slave,
na sio kama mtumwa sasa,
this time as a brother of Christ.
wakati huu kama ndugu katika Kristo.
Looking at verse 5, verse 2.
Na kuangalia mstari wa pili,
And to our beloved Apphia,
na mpendwa wetu Afia,
this is said to be the wife of Philemon.
huyu alikuwa mke wa Filemoni.
It is said, Apphia is said to be the wife to Philemon.
Afia anajulikana ama anasemekana kuwa ni mke wa Filemoni.
When there is a conflict anywhere,
Wakati kunapokuwa na tatizo mahali popote,
you must include the family.
ni lazima uhusishe familia,
The wife is hereby included in the matter of reconciliation.
kwamba huyu anahusishwa katika masuala ya kurejesha.
And Paul is putting it so clear.
Na Paulo sasa anaiweka wazi
We have some members like Archippus,
kwamba tuna wandugu wengine kama Arkipo
who is believed to be the son of Philemon.
ambaye anaaminika kuwa ni mwana wa Filemoni,
And we see the wife to Philemon called Apphia.
na tunaona mke wa Filemoni aitwaye Afia
He said, our fellow soldier,
anasema ndugu wetu askari,
to the church in your house.
kwa kanisa lililoko nyumbani kwako.
And as you know, in the old days, in early times,
Unapojua katika wakati wa kwanza
churches began in houses.
makanisa yalifanya shirika katika nyumba,
Philemon is addressed as a fellow soldier.
kwamba Filemoni anatambulishwa kama askari mwenzake.
Let me pour a leaf from the Life Application Study Bible.
Wacha aombe tawi kutoka katika Biblia ambayo inahusiana na masuala ya kimaisha.
Apphia may have been Philemon's wife.
Anaweza kuwa alikuwa ni mke wa Filemoni.
Archippus may have been Philemon's son.
Arkipo anaweza kuwa alikuwa ni mwana wa Filemoni,
Or perhaps an elder of the church at Colossae.
ama pengine alikuwa ni mmoja wa mashemasi katika kanisa la Kolosai.
In either case, Paul included him as a recipient of the letter.
Na kwa njia yoyote ile, Paulo alimtambulisha kama mmoja wa watakaopokea waraka huo.
Possibly to Archippus
Kwa Arkipo
could read the letter with Philemon
kwamba angesoma ile barua pamoja na Filemoni,
and encourage him to follow Paul's advice.
na basi wakamshauri kwamba aweze kufuata maagizo ya Paulo,
We are restored for a purpose.
kwamba tumerejeshwa kwa ajili ya kusudi.
King verse 3.
Tunapoangalia mstari wa 3,
Grace to you and peace
neema kwako na amani
from God our Father
toka kwa Mungu Baba yetu
and the Lord Jesus Christ.
naye Bwana wetu Yesu Kristo.
This implies that all these blessings
Hii inamaanisha kwamba baraka hizi zote
proceeds from God the Father,
zinatoka kwa Mungu ambaye ni Baba yetu, na Yesu Kristo akiwa ndiyo njia,
with Lord Jesus Christ being the means, being the means which refers to the cross.
akiwa ni njia ambayo inaashiria msalaba,
Friends, we are blessed of God,
kwamba wapendwa, tumebarikiwa na Mungu,
but through Jesus Christ our Lord.
lakini kupitia kwa Yesu Kristo.
I want to thank God, the brothers and sisters who are here.
Nataka kushukuru Bwana kwa sababu ya ndugu na wadada walio hapa.
Jesus, who goes beyond cultural barriers.
Yesu ambaye anaweza zaidi ya tamaduni na mila zetu,
He goes beyond traditional barriers.
yeye anaenda zaidi ya hata tamaduni zetu.
He is the universal Savior.
Yeye ndio Mwokozi wa kimoja.
And he has called us together
Sasa ametuita pamoja
that we may realize our position.
ili kwamba tukaweze kutambua nafsi zetu, na ili turejeshwe.
That we were restored. We were restored for a purpose.
Tulirejeshwa kwa sababu ya kusudi.
We must serve the purpose of God.
Tunapaswa kutumikia kusudi la Mungu.
For all of us who are born again, for all of us who gave our lives to Jesus, we must serve the purpose of God.
Kwa sisi sote tuliozaliwa mara ya pili, kwa sisi sote tuliopeana maisha yetu kwa Kristo, tunapaswa kutumikia kusudi la Mungu.
And those who have not given their lives to Jesus, this is the right platform
Na wale ambao hawajapeana maisha yao kwa Kristo, huu ndio wakati ama mahali pazuri ambao Bwana anataka kukurejesha,
that God wants to restore you and is restoring you for a purpose,
na anakurejesha sababu ya kusudi,
and that you may live to serve the purpose of God.
ili kwamba uweze kutumikia kusudi la Mungu.
According to the African Bible Commentary,
Sawasawa na Biblia mafundisho ya Kiafrika, mstari wa 3,
verse 3, Paul concludes his introduction
Paulo anahitimisha ujumbe wake ama uzi wake
with a blessing that is found in most of Apostles' letters.
na ile baraka ambayo inapatikana katika barua nyingi za kitume,
He wishes his readers grace
na anawatakia wasomaji wake neema na amani toka kwa Mungu Baba yetu naye Yesu Kristo.
and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ. Am I talking to anybody here?
Nazungumza na mtu
I'm referring to MacArthur's Bible.
anazingatia Biblia ya MacArthur Study Bible.
English Standard Version.
ambayo ni tafsiri ya Kiingereza,
Grace to you means this.
kwamba neema kwenu inamaanisha hivi:
The standard greeting
ni salamu za kiwango chake
that appears in all 13 of Paul's letters.
ambayo inapatikana katika nyaraka 13 zote za Paulo,
It highlighted salvation.
na ikaangazia wokovu, kwamba wokovu unamaanisha
Salvation means salvation, grace as salvation means
kwamba neema kama sehemu ya wokovu ama njia ya wokovu, na neema toka kwa Mungu,
and peace from God, the Father and the Lord Jesus Christ.
kwamba Baba Mungu wetu na Yesu Kristo.
So the standard greetings we see here,
Kwa hivyo salamu ambazo tunaziona mahali hapa,
we must realize that the grace of God
tunapaswa kutambua kwamba neema ya Mungu
is accompanied by the peace of our Jesus Christ.
kwamba inaandamana pamoja na amani ya Kristo Yesu,
And that is what God is speaking to us.
na hicho ndicho ambacho Mungu azungumza kwetu.
In verse 4, I thank my God,
Na katika mstari kwamba namshukuru Mungu wangu
making mention of you always in my prayers.
kwamba nikiwataja katika maombi yangu kila wakati,
Paul makes mention of Philemon in his prayer
kwamba Paulo anamtaja Filemoni katika maombi yake,
because Philemon's house is hosting a church.
kwa sababu nyumba ya Filemoni imefanyika madhabahu ya kanisa.
We read of the church at Colossae,
Tunasoma kuhusu kanisa lililoko Kolosai, kanisa la Kolosai.
or the Colossian church. Colossians are here,
Wanatheolojia wako ndani ya nyumba, mtakubaliana na mimi
and you can agree with me that Paul did not preach in Colossae.
kwamba Paulo hakuhubiri kule Kolosai.
Those who have taken prison epistles.
Wale ambao wamefanya barua za jela,
Paul did not preach in Colossae.
Paulo hakuhubiri Kolosai,
But through Philemon,
lakini kupitia kwa Filemoni,
through the brothers who are mentioned here,
kupitia kwa wandugu waliotajwa hapa,
there arose a church in Colossae,
kukainuka kanisa kule Kolosai,
and Paul gave them instruction and teachings,
na ukawapa maagizo na mafundisho,
and the church existed powerfully.
na kanisa likaendelea kwa nguvu.
Verse 5 says, hearing of your love
Mstari wa 5 unasema, nikisikia kuhusu upendo wenu na imani yenu.
and faith. This is concerning the two pillars of Christianity.
Hii inahusiana na nguzo mbili za Kikristo.
We have two pillars mentioned here, brothers.
Kuna nguzo mbili ambazo zimetajwa hapa,
Our sisters, two pillars are mentioned.
kwamba dada zetu, nguzo mbili zimetajwa,
Love and faith are the two pillars of Christianity.
kwamba upendo na imani hizo nguzo mbili zilizotajwa,
You cannot profess the Christian faith without love.
kwamba hauwezi kukiri wewe umeokoka pasipo upendo,
You cannot profess without the living faith.
kwamba hauwezi kukiri umeokoka pasipo kuwa na imani.
So these are the two pillars of Christianity,
Kwa hivyo hizi ndizo nguzo mbili za Wakristo
which you have towards the Lord Jesus Christ
ambazo unazomwelekea Yesu Kristo
and towards all saints.
na kwa ajili ya watakatifu wote.
This refers to the fact that Christ is at the center of all things.
Hii inaashiria kwamba Kristo ndicho chanzo ama msingi wa kila kitu,
Christ is at the center of all things.
kwamba Kristo amewekwa katikati ya mambo yote.
Referring verse 4 to 5 to the Africa Bible Commentary.
Katika mstari wa 4 wa 5 atumia Biblia ya usomi ya Kiafrika
There is no real faith in God without love.
kwamba hakuna imani timilifu ndani ya Mungu pasipo na upendo.
For our brothers and sisters,
Kwa ajili ya ndugu zetu na dada zetu,
I'm saying there is no real faith in God without love.
ninasema hakuna imani ndani ya Mungu pasipo na upendo.
Philemon's faith is thus consistent.
Imani ya Filemoni kwamba inachemshwa kwa kuendelea,
So this love has had far-reaching effects.
kwamba upendo huu umeathiri hata na zaidi,
For it has brought Paul joy and encouragement.
maana umemsababishia Paulo upendo na ile hali ya kutiwa moyo.
We all have judge, we have our spiritual fathers and mothers.
Kila mmoja wetu ana baba mama wake wa kiroho.
I remember I gave my life to Jesus Christ
Anakumbuka alipeana maisha yake kwa Yesu Kristo wakati alipokuwa mwanafunzi,
when I was a student. And I went to a spiritual father
na akaenda kwa baba wake wa kiroho
for directives and for nurturing and for mentoring.
kwa mwelekeo, mfundisho na kumwelekeza.
But it's something surprising.
Lakini kitu cha kushangaza,
Most young men are orphans.
maana vijana wengi ni mayatima,
They don't have their spiritual parents.
hawana baba ama mama wa kiroho.
I'm appealing to you today.
Ninakutangazia siku ya leo,
Find your spiritual father, your spiritual mother.
tafuta baba yako wa kiroho, mama yako wa kiroho.
This is your Progress,
Hii kwa sababu ya uendelevu wako wa kiroho, hautabakia vile.
you shall never remain the same. God will lift up from one level to the other.
Bwana atakuinua toka kiwango kimoja hadi kingine kwa msaada wa wazazi wa kiroho utaenda mbali.
By the help of a spiritual parent, you will be going far end. Paul is speaking with authority
Kwa hivyo Paulo anazungumza na mamlaka, maana yeye ni baba wa kiroho.
because he's a spiritual father. And I want to appeal to all spiritual fathers who are here.
Kwa hivyo nataka kuwasihi baba wa kiroho walioko mahali hapa kwamba bakini kuwa baba wa kiroho,
Remain spiritual fathers. A father is never against his or her children.
kwamba baba hataenda nyume na mtoto wake,
A father maintains the love with his children or her children.
kwamba baba hawezi kupunguza upendo kwa watoto wake.
Let's keep nurturing and taking care of the young ones.
Tuendelee kuwalea na kuwainua wachanga.
Looking at verse 6,
Akiangazia mstari wa 6
that the communication of your faith
kwamba mawasiliano imani yako
may become effectual.
inaweza kufanyika thabiti.
This means faith which doesn't bring about the development of the fruit of the Spirit with such a grace extended to others is really not a proper faith.
Hii inamaanisha kwa imani ambayo ni imani iliyokomaa haiwezi kuleta matunda, inaweza kuleta matunda kiroho kwa kulingana na neema ambayo peano kwetu ambayo ni imani thabiti.
I mean the true faith produces the fruits of the Spirit.
Anamaanisha kwamba imani ya kweli inazalisha matunda ya kiroho.
And this is what Paul is writing to Philemon.
Na hiki ndicho ambacho Paulo anamwandikia Filemoni,
This proclaims the source of all this.
kwamba hii inataja kilindi cha kila kitu,
And more particularly,
na haswa kwa pamoja,
that this source is the cross of Christ.
kwamba chanzo hiki ni msalaba wa Kristo,
The cross of Jesus Christ
msalaba wa Kristo Yesu
has challenged philosophers
ambao umechanganya wanafilosofia
and scholars of day.
na wale ambao ni wasomi wa wakati huu,
The cross of Christ Jesus
kwamba msalaba wa
intended evil for me.
Mliniwazia mabaya, lakini Bwana wa mbingu
But the God of heaven had a purpose that you we have many lives.
kwamba alikuwa na kusudi kupitia kwangu kizazi kikubwa kiokolewe,
Forgiveness brings revival.
kwamba msamaha unaleta uvuvio,
Forgiveness brings restoration.
kwamba msamaha unaleta kurejeshwa,
And forgiveness brings about unity.
kwamba msamaha unaleta umoja.
The brothers kept quiet,
Kwa hivyo ndugu zake wakabakia kimya,
having realized that they are in Joseph's hands.
wakiwa baini kwamba wako mikononi mwa Yusufu.
They were belittled.
Walirudi chini
And they knew that it is just in the favor of Joseph
na wakajua kwamba ni Yusufu ambaye ana hatima yao,
that they may be spared or destroyed.
kwamba wanaweza kuhifadhiwa ama waharibiwe.
I'm calling upon somebody here.
Ninaita mtu siku ya leo kwamba umekasirishwa,
You have been offended. You are emotionally damaged.
umeumizwa kihisia,
You've been disappointed one time to another.
wakati mwingine umeshushwa moyo, wakati mmoja na mwingine.
Many, many people have not done good things for you.
Watu wengi hawajakutenda mema.
This is higher time, I'm saying.
Huu ni wakati wa juu wa kipekee
We need forgiveness.
kwamba tunapaswa kuwa na msamaha,
We need to forgive those who offend us.
tunapaswa kuwasamehe waliotukosea.
Here is Philemon.
Hapa ni Filemoni na hapa ni Onesimo
And here is Onesimus, who has offended Philemon.
ambaye amemkosea Onesimo.
Paul is saying, receive him as a brother.
Lakini Paulo anasema kwamba mpokee kama ndugu mpendwa.
I'm trying to put myself in the shoe of Philemon.
Ninajaribu kuvaa kiatu cha Filemoni,
How I can receive back somebody who has offended me.
jinsi gani ninavyoweza kumpokea mtu aliyenikosea,
How I can welcome somebody who has done me wrong.
jinsi ninavyoweza kumkaribisha aliyenikosea.
And Paul says, if he owes you anything,
Na Paulo anasema iwapo ana deni lako lolote, kwamba lihesabu juu yangu.
count it on me. I see a principle here.
Ninaona jambo kubwa mahali hapa, kwamba wachilia ili upokee.
Surrender to supply. First, I say surrender to supply.
Wapendwa, wachilia upokee.
Many times clinging to things.
Kwa mara nyingi tunashikilia vitu, na unapovishikilia hivyo vitu
As you cling to things, you are closing the door of God.
unafunga malango ya Mungu,
You are closing the door of the grace of God.
unafunga malango ya neema ya Mungu.
Let us surrender.
Wacha tuachilie, na tunapoachilia
And as we surrender, many will come into the kingdom
basi tutaingia katika ufalme kwa sababu ya msamaha.
because of forgiveness. Jesus spoke 7 words while on the cross of Calvary.
Yesu akazungumza maneno saba alipokuwa pale msalabani Kalvari.
And one of those words, he said, Father, forgive them, for they do not know what they are doing.
Moja ya hayo maneno saba akasema, Baba, wasamehe, maana hawajui wakifanyacho.
That does not mean that they were doing as something that they are ignorance.
Hiyo haimaanishi kwamba walikuwa wanafanya kitu ambacho hawajui.
But in essence, it means
Lakini kwa wazi inamaanisha
they had no revelation about the grace of God
kwamba hawakuwa na mafunuo ni kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu
or the purpose of God.
ama kusudi la Mungu,
And that is why they did what they did.
na hiyo ndio sababu wakatenda lile walilolitenda.
Verse 7.
Mstari wa 7,
For we have great joy
kwa sababu tuna furaha kuu
and consolation in your love.
na kufarijika katika upendo wenu.
I'm trying to elaborate on this.
Anajaribu kufafanua kwa ajili ya hili
Part of Paul's strength
kwamba baadhi ya nguvu za Paulo
came from hearing encouraging reports from those such as Philemon.
ilitokana na kusikia ujumbe wa kutiwa moyo kwa watu kama Filemoni.
And a spiritual father
Baba yeyote wa kiroho,
and a spiritual mother
mama yeyote wa kiroho, yeye anatia moyo
is encouraged while seeing the children grow up.
anapoona watoto wakiendelea kukua.
Encouraging reports coming up.
Wakati ujumbe wa kutia moyo ulipokuja,
Spiritual parents find joy.
kwamba mzazi wa kiroho anapata furaha.
And that is what we see here.
Na haya ndiyo tunayoangazia mahali hapa.
Paul is opening up.
Kwa Paulo anajiweka wazi, anajiweka wazi, anasema nimetiwa moyo kwa habari njema.
Opening up and saying, I'm encouraged from the good reports. Let me pose a question.
Wacha niulize swali
What reports are coming from you?
kwamba je, ni habari ama ujumbe gani unatoka kwako?
Your spiritual parent, what your spiritual parent is receiving some reports.
kwamba mzazi wa kiroho anapata habari fulani kukuhusu.
Are they good reports or bad reports?
Je, hizo habari ni nzuri ama habari mbaya?
But in the Paul's case,
Lakini kwa sasa sehemu ya Paulo,
Paul is finding joy
Paulo anapata furaha,
because he's hearing encouraging reports
maana anapokea ujumbe ambao unamtia moyo
about Philemon and the church in his house.
kuhusu Filemoni na kanisa lililoko nyumbani kwake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together, church?
Je, pamoja
Looking at this, Paul based his request
kiangazia hili? Kwa hivyo Paulo weka ombi lake
not on his own authority,
sio kwa mamlaka yake binafsi,
but on Philemon's heartfelt Christian commitment.
lakini kwa sababu ya kujitolea kukuu kwa Filemoni.
What I'm saying here is, Paul had the authority to command.
Nachosema hapa ni hiki kwamba Paulo alikuwa na mamlaka ya kuamrisha,
He did not use the authority to command Philemon.
lakini hakutumia yale mamlaka kumamrisha Filemoni.
He is leaving everything to Philemon's heart
Anawacha kila kitu kwa moyo wa Filemoni
about his commitment
kwa ajili ya kujitolea kwake
and to give his decision.
na afanye uamuzi wake binafsi.
But remember, Paul has told him,
Lakini kumbuka Paulo amemwambia,
if Onesimus owes you anything,
iwapo Onesimo ana deni lolote juu yako,
count on me.
lihesabu juu yangu.
Friends, I'm getting a very strong statement here.
Huu ni ujumbe mkubwa sana.
He said, count it on me.
Anasema hesabu hilo deni juu yangu.
I see the heart of Christ on Paul.
Ninaona mkono wa Mungu juu ya Paulo.
I see the heart of Christ on Paul.
Ninaona moyo wa Kristo kwa Paulo.
Because our sins are counted on Christ.
Maana makosa yetu yalihesabika kwa Kristo.
And Paul is saying, count it on me.
Na Paulo anasema yahesabu juu yangu
And receive Onesimus as a brother.
na umpokee Onesimo kama ndugu.
His status changed.
Kwamba hali yake ikabadilika.
Not just a slave, he is a brother, a partaker of the things of God.
Sio sasa kama mtumwa, sasa yeye ni ndugu, mshiriki wa vitu vya Mungu.
He has the access to the things of God.
Sasa yeye alikuwa na nafasi ya kufikia vitu vya Mungu.
He is not just a mere slave.
Yeye sio mtumwa sasa.
Now he will be treated with respect.
Sasa yeye atashughulikiwa na heshima,
He will be treated with love.
atashughulikiwa na upendo.
This is a very rich book.
Kwamba kitabu hiki ni kitabu tajiri,
I see the heart of Christ in this book.
kwamba ninaona moyo wa Kristo ndani ya kitabu hiki,
And God is speaking to us.
na Bwana ananena kwetu siku ya leo,
Some of us who have authority,
wengine wetu ambao tuna mamlaka,
we should also borrow from what Paul is saying.
kwamba tukaweza kujifundisha kwa yale Paulo anayasema, kwamba Paulo hatumii vibaya mamlaka yake, lakini anasema ndugu Filemoni, kwa kujitolea kwako na toka ndani ya kilindi cha moyo wako, mpokea ufunuo huu
Paul is not misusing his authority. But he says, Brother Philemon, to your commitment and from deep heart, receive this revelation and receive at the home
na mpokee ndugu nyumbani.
a very encouraging information.
Ni ujumbe unaotia moyo,
A very encouraging information.
ujumbe unaotia moyo.
I want to encourage somebody here.
Taka kutia mtu moyo siku ya leo
Paul wanted Philemon's heart felt,
kwamba Paulo alitaka moyo wa Filemoni usike, sio kwa kulipiza kisasi,
not grudging, but obedience.
lakini kwa utiifu.
Paul provides a good example
Kwamba Paulo anatoa mfano mzuri
of how to deal with the conflict between Christians.
jinsi ya kushughulikia magombano bayana ya Wakristo.
Friends, you know, in our Christian circle,
Wapendwa, mnajua katika mazingira yetu ya Kikristo
conflicts are everywhere.
kwamba mapigano na magombano yako kila mahali,
But Paul is giving a very good example here.
lakini Paulo anatoa mfano ulio mwema sana.
When reconciling a separated or mediating a dispute,
Unapowarejesha pamoja watu waliokosana,
trust must be built.
kwamba ni lazima uaminifu ujengwe,
Trust must be built between the conflicting parties.
kwamba uaminifu ujengwe bayana ya wale ambao wamekosana,
Party A and Party B,
sehemu ya A na sehemu ya B,
you build trust.
ujenge kuaminiana.
Those who have taken counseling,
Wale ambao wamesomea mafunzo ya kushauri, kwamba unajenga mahusiano, unajenga uaminifu.
You build a rapport. You build a trust. So Paul built the trust
Kwa hivyo Paulo akajenga uaminifu kati ya Onesimo na Filemoni.
between Onesimus and Philemon. You see, this is a very good thing.
Unaona, hiki ni kitu kizuri sana,
Trust must be built first
kwamba uaminifu ujengwe kwanza
before you can go ahead with anything.
kabla haujachukua hatua nyingine yoyote.
But if you miss one principle,
Lakini iwapo utakosa kigezo kimoja,
now the whole process will go wrong.
basi mambo yote yataharibika.
Notice the steps that Paul used to help rebuild the trust. I want to mention those steps.
Kwamba jaribu kubaini zile hatua ambazo Paulo alitumia kujenga yale mahusiano yaliyovunjika ambayo sasa anataka kuyazungumzia.
Number one, he identified with those involved, calling Philemon brother.
Jambo la kwanza, alijitambulisha na wale ambao wamehusika katika ile hali ya kugongana. Anamuita Filemoni ndugu
And he called Onesimus my son.
na anamuita Onesimo mwanangu.
Two,
Jambo la pili,
he requested, not ordered.
kwamba alisihi, hakuamrisha.
Remember, I've said Paul was a man of authority.
Kumbuka nimesema kwamba Paulo alikuwa ni mtu wa mamlaka na cheo,
But because he's doing a reconciliation,
lakini kwa sababu anafanya urejesho, yeye anarejesha.
he's mediating, he requested, not ordered.
Aliwasihi, hakulazimisha wala hakutoa amri,
He requested Philemon to do the right thing.
kwamba alimsihi Filemoni afanye jambo ambalo ni nzuri.
He told him, my brother Philemon,
Alimwambia, ndugu yangu Filemoni,
I know you'll do the right thing.
ninajua utafanya kitu kilicho sawa.
But suppose he would have used authority.
Lakini pengine angekuwa ametumia mamlaka yake,
Said, I now authorize as an apostle
anasema ninakuamrisha sasa kama mtume, katika kiwango changu ninapeana mwelekeo,
in my capacity, I give a directive, and it is hereby to be followed.
na kwamba mwelekeo huo ufuatwe.
This man used a different formula.
Lakini mtu huyu akatumia njia tofauti,
He built trust.
yeye akajenga uaminifu.
Number three, he sought Philemon's voluntary consent.
Jambo la tatu, kwamba aliomba Filemoni ajitolee mwenyewe.